Kwa sababu Mwarabu akikuwasha analala.
Wanaanza kuanguka
Wanalala wote. Yaani wale wakiamua anaamua kipa tu anaamua kulala. Kipa wa Kiarabu anavua zile gloves zake, anavua socks zake, afu analala ananyanyua mikono juu. Na wale wahudumu wao walivyokuwa wa ajabu ajabu, mpaka wafike kumhudumia goalkeeper dakika 3. Wanazunguka huko naenda kumhudumia goalkeeper wao. Mara huko mtu kaanguka hajaguswa na mtu au anakutafutia tu makosa upate kadi, lakini ukimuasha unamuondolea kabisa hiyo. Sasa Simba ndio timu inayotia mashaka kwa sababu Che Fondoh Malone ndio beki ambaye ametia aibu nchi mpaka muda huu. Huwezi ukawa beki ukuta wa Jericho unafanya makosa kwenye mechi 4 mfululizo. Fondoh Malone amefanya makosa dhidi ya Al Ahli Tripoli. Fondoh Malone amefanya makosa dhidi ya Constantine. Fondoh Malone amefanya makosa dhidi ya Sfaxien. Fondoh Malone amefanya makosa dhidi ya Bravo do Maquis. Mechi 4 anafanya makosa. Yaani anapiga back pass ambazo hazina uhakika. Why unapiga? Kama una uhakika miguu yangu mimi imelendemka, haiwezi kufikisha pasi kwa kipa, hakuna haja, toa hata mpira nje. Sasa yule akiwa na utimamu wa akili, akajua kabisa na aliomba msamaha, akijua nilishafanya makosa na safisha makosa yangu. Akaonyesha ubora wake. Abdulrazak Hamza pale, Kagoma pale, Ngoma pale. Yule Constantine Simba anampasua. Na Simba akimpasua Constantine, kwa sababu uwezo wanao, Ahoua unamuona ubora wake, Atebo unaona ubora wake, Elie Mpanzu Kibisawala unaona ubora wake, Kibu Dennis wa mechi kwa kubwa unaona ubora wake. Simba akifuzu, ameshafuzu, akimfunga akienda pale kileleni, Simba anakuwa na uhakika kwenda nusu finali, anakuwa na asilimia 60 au 70 kwenda nusu finali. Kwa nini? Kwa sababu atakuwa na faida ya kuanzia ugenini.
Akiwa top on the table.
Yes, akiwa top of the table kuna raha kuanzia ugenini. Naenda kusoma tempo, naenda kusoma mpinzani wangu yukoje.
Sasa tuangalie performance ya Constantine na performance ya Mnyama.
Alafu sijamaliza. Kwa hiyo akienda huko ugenini anaenda kuchukua pointi yake moja au hata tatu akiweza. Lakini la pili anapangiwa mtu aliyomaliza nafasi ya pili kwenye kundi lake. Kwa maana anakutana na mtu ambaye ni hoe hae, cheke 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 fulani hivi. Kwa hiyo anakutana naye anambabua. Wewe ni top bana. Alafu ukishamaliza top hata unaogopwa na huyo wa pili anakuogopa, au jamaa amaliza top, unaingia kwa tahadhari. Anakushenyeta. Akishakushenyeta ugenini, anakuja kwako kukuvalia mabomu. Na Simba hapo atakuwa amesharuhusiwa mashabiki wao bwana. Ni Jumapili tu hawaendi, watapua zao wanakuwa wameweka nyumbani kwa upuuzi waliofanya. Huwezi kung'oa viti bwana. Kwa huwezi kuruhusiwa. Kwa hiyo kwenye hatua ya nusu sasa wataruhusiwa, robo kwenda mbele wataruhusiwa. Wana full house nyumbani, wale jamaa wanapasuka, Simba anaenda nusu finali. Njia ya kwenda nusu finali nimesema ni simple. Performance ya Constantine. Constantine yeye ameshinda mechi zake of course. Ana points 12 yule mtu. Constantine kampasua Simba goli 2-0. Naongea hapo sasa hivi. Constantine yule kafanya balaa zito, kampasua Bravo goli 4 kwake. Constantine huyo kampasua Sfaxien home and away, kaenda kumpiga Tunisia. Akaenda akammalizia kwake vizuri, akamnywa. Yaani yeye alikuwa ana relax, kampasua mnyama, kampasua Sfaxien kwake na ugenini. Alafu akampasua Bravo goli 4 kwake, akaenda akapasuka na Bravo. Kafungwa mechi hii. Unasikia vizuri? Mechi hii
Ni mechi gani?
Bravo. Wale Bravo de Maquis. Wale Bravo de Maquis pekee. Tena 3-2. Na Almanusura arudishe magoli yao. Lakini ukiangalia hao Constantine wana wastani mzuri kwa sababu Simba ampasuka. Of course Simba naye ampasuka ukiangalia mechi moja. Simba ampasuka mechi moja. Simba ampasuka mechi moja ambao wamefungwa na nani? Na wao Constantine. Kwa hiyo ukiangalia head to head mpaka sasa Constantine ana faida dhidi ya Simba. Kwa sababu CAF anaangalia pia head to head. Ingawa tayari Constantine tayari ana pointi zake 12. Kwa hiyo endapo kama Simba atashinda atafikisha naye pointi 12. Sasa Simba akishinda, Simba ni moja kwa moja anaenda katika hatua inayofuata. Simba sasa ana pointi 10, akishinda na 13. Unaelewa eh? Simba akishinda na ngapi? 13, atamwacha Constantine akiwa na 12. Lakini endapo kama wangetai, wangekuwa wote na 12. Kwa maana Simba angetoka sare na Constantine katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa vyovyote, au labda ingekuwa wote na points 12 kila mmoja, wangeangalia head to head. Simba Angekuwa na athari kwa sababu alishapasuka kwa nani? Amepasuka kule Algeria. Kwa hiyo faida iliyopo ni kwamba Simba hakuna option yoyote zaidi ya kushinda hiyo mechi. Hakuna msalia mtume, Simba lazima kushinda hiyo mechi, haijalishi hakuna mashabiki uwanjani. Walishashinda na wakumbusha kipindi cha COVID-19 dhidi ya National Ahli pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Luis Jose Miquissone anapinduka pale, anapasua mtu pale. Simba anamaliza top of the table kwenye ligi ya mabingwa Afrika, hatua ile kwenda hatua robo finali, Simba anakuwa na points 13 mbele ya National Ahli, mbele ya AS Vita Club. Kwa hiyo haya mambo ashazoea kuyafanya, haijalishi na mashabiki hawana mashabiki. Sasa hivi Simba wana wachezaji wanaonyumbulika, vijana wadogo unaowatuma majukumu na wanafanya kazi yao vizuri. Zamani walikuwa na magodfather kina Saido, Saido Ntibazonkiza, Chama, Luis Miquissone. Sasa hivi wana Jean Charles Ahoua, Kagoma, Kibu Dennis, Mpanzu, Ateba, unanielewa vizuri, Awesu Awesu. Kwa hiyo wana vijana ambao kocha akiwatuma wanaenda kufanya kazi yao, kina Deborah Fernandez Mavambo. To mimi naamini Simba anaenda kushinda hiyo mechi pia, anaenda kumaliza top of the table. Njia rahisi ya Simba kwenda nusu finali kumaliza top of the table, kwa sababu atakuwa na urahisi, anakutana na mtu wa nafasi ya pili, lakini pia anakutana na faida nyingine kuanzia ugenini.
Lakini wasipofika
Simba wasipofika nusu finali, waachane na hii michuano, wakatafute kazi nyingine ya kufanya. Hiyo nairudia tena, Simba wasipofika hatua nusu finali, mzee FRIJI BOVU nasema watafute kazi nyingine ya kufanya, wawaachie watu wengine, na ikiwezekana kama msimu unaofuata wanaenda kucheza, wawape watu wengine nafasi. Hamna haja wao kwenda, unaenda kufanya nini bwana? Wewe kila siku robo finali unajitambia vipi nyumbani? Robo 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 robo. Kuna watu wanataka nusu bro, watu wanataka finali yenyewe. Robo finali ishapitwa. Robo finali ilikuwa kipindi cha wachezaji wanatembea uwanjani hawana nguvu. Umeleta vijana, umevunja mikataba ya wachezaji kina Ateba, una wachezaji kina Kamara, una wachezaji wakubwa kina Fabrice Ngoma, una kina Kagoma, una Mpanzu, unashindwa nini? Kwangu mimi Simba kwenda nusu finali ndio story kubwa.